Unajisikiaje kufika siku kama ya leo?
Siku ya leo ni siku ya furaha sana, tunafurahi sana kabisa na amani moyoni mwangu kwa sababu nimefikia malengo, na hiki ni kitu cha kwanza. Kuna sherehe tatu katika maisha: kuzaliwa, kuoa na kufa, na tumefika katika kipindi kimoja ambacho ni kipindi kizuri sana na nina furaha moyoni sana.
Na Sarah, utatuambia nini?
Na mimi nitasema nafurahi sana kwa sababu siku ya leo ilikuwa siku ambayo nilikuwa nisubiri kwa hamu sana. But nashukuru Mungu kwa sababu imefika na imepita vizuri. Tumefurahi pamoja. Na nasema asante kwa wote ambao waliofika kwenye sherehe yetu mimi na mpenzi na mume wangu.
Na utawaambia watu nini ambao wenyewe hawajafikia hatua kama ya leo? Utawaambia nini zaidi sana vijana wenzako?
Vijana wenzangu naweza waambia tu wakuwe na uvumilivu katika mahusiano. Unajua kukua katika ufiansai, yani ni kama vile mnajuana tabia. Haimaanishi eti na usikuwe na pupa sana, ukuwe na subira. Malengo ambayo unao na mpenzi wako yatakuwa kufikia siku moja. Mko tu na subira, ndio kitu ambacho nawaambia zaidi tu ni subira.
Tusikie kutoka kwako mwanaume mwenzetu.
Ya ndio hivyo tu, yani wawe na subira na wavumilie tu, wavumiliane, waheshimiane, wapendane, na siku moja tu watafikia malengo na watafikia kufanya kama hichi ambacho tumefanya siku ya leo. Na ndio ushauri wangu, licha kwamba huwezi kushauri mtu ambaye hapendi kushauriwa. Akipenda kufanya hivi atafanya hivi, akipenda asifanye basi maamuzi yake. Kila mtu ana malengo yake katika maisha yake. Asante.
Asante sana. Naweza penda uoneshe ring ambayo wenyewe mwanaume wako amekuvalisha.
Ndio.
Yes.
Ulisema yes kweli?
Yes.
Asante sana, asante sana. Yes.